Jijini Arusha, viongozi wa ngazi ya juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo chadema wakiongoza maandamano kuelekea viwanja vya NMC tayari kuhutubia mkutano wa hadhara, maandamano ambayo hata hivyo yalikuwa yamepigwa marufuku na polisi kwa maelezo kuwa taarifa za kiintelijensia zilionyesha kuwa kutakuwepo na uvunjifu wa amani. Maandamano hayo yalianza majira ya saa 5 asubuhi katika eneo la Philips kuelekea katika viwanja vya NMC. Hata hivyo, waandamanaji hao hawakuweza kufika katika viwanja hivyo baada ya jeshi la polisi kuingilia kati na kuwatawanya waandamanaji hao waliokuwa wametembea umbali wa zaidi ya kilomita 2. Jeshi la polisi lilazimika kutumia nguvu ya ziada baada ya waandamanaji hao wakiwa na viongozi wao kukaidi amri iliyokuwa ikitolewa na jeshi hilo kuwataka watawanyike. Katika purukushani hiyo, jeshi hilo lilifyatua mabomu ya machozi pamoja na kuwashambulia baadhi ya waandamanaji na kuwajeruhi. Kwa takriban saa 2 jeshi la polisi lilikuwa limeziba baadhi ya barabara za mji wa Arusha, ikiwa ni pamoja na watu kupita katika kituo kikuu cha polisi kufuatia baadhi ya waandamanaji hao kuvamia maeneo hayo na kuanza kurusha mawe. Katika kituo hiki cha polisi, askari walikuwa wamezingira, huku ikielezwa kuwa baadhi ya viongozi wa chadema walikuwa wameshikiliwa ndani, na hivyo baadhi ya wabunge wa chama hicho wakijitokeza ili waweze kuwawekea mdhamana, huku wafuasi wa chadema waliokuwa mkutano wakirejea mjini.
Lakini tumefika hapa wametuzuia, wamesema hawataki mtu yoyote aingie. Hiyo ndio scenario tunayoipata.
Kwanza tunasikitika sababu maandamano yetu yalikuwa ya amani, hatujafanya fujo, tumeandamana kwa amani kabisa, lakini cha kushangaza polisi ndio wameanzisha fujo.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.